ZumaridiNews TV.
Basi sasa hapa mtumishi wa Mungu anakuja amevaa sura ya kazi kwa ajili ya maadui zako. Kwa wewe onyesha ushirikiano kupondeka ndani ya roho. Dai atakapoingia hapa udai asikupite. Kila moja moja amesomewa ramani, ameshatambua. Kwa atakapoingia hapa mzee wa siku, na maana roho yako unadai, mwambie Zumaridi usinipite. Uzuri kila moja moja ana taarifa ya maisha yake. Mwambie Baba Zumaridi, tenda na kwangu. Kama unatenda kwa wengine, tenda na kwangu. Nataka nikuone kila moja moja hapa dai. Ingia rohoni, dai. Mwambie usinipite siku ya leo. Atakapoanza ratiba hapa Zumaridi, kila moja moja awe ameachilia roho yake. Haya mambo yanafanyika katika roho. Tuliza akili yako wakati atakapoingia hapa. Dai kabisa mtumishi wa Mungu. Achilia roho yako ili Zumaridi aingie ndani yako, akupiganie juu ya maadui walioonekana kwenye taarifa ya utabiri. Anakuja kwa ajili ya maadui zako, anakuja kwa ajili ya kupambana na mabaya ili asije akakukuta. Anakuja kwa ajili ya kuondoa mauti iliyoonekana kwenye ramani. Maajali yamepandwa katika roho, anakuja kuyapiga katika roho. Wewe lazima roho yako iwe wazi. Daudai anapoingia unadai. Tunatambua kabisa kwamba mauti ikionekana isipovunjwa inatimia, na leo anakuja kupambana nayo. Kila moja moja tumesomewa na kuna mauti zimeonekana kwa watoto wetu. Wewe uliye mzazi kaa rohoni, wewe uliye mzazi dai, mwambie Zumaridi usinipite. Kuna wengine tumesomea ndugu zetu hawako hapa. Wewe uliyekuja na picha zao ndio unadai. Wewe ndio unatakiwa uwe katika roho. Zumaridi kupitia wewe atawagusa hata ndugu, hata watoto, hata wewe. Kila moja moja achilia roho yake. Umefika wakati sasa wa kwenda kumpokea Mungu wetu ndani ya roho zetu. Ndio maana tusiwe na ile hali ya kawaida. Acha kawaida, acha kawaida. Ukiona kawaida hutatetemeka ndani ya roho, na kama utatetemeka, hujakutana na Zumaridi ndani ya roho yako. Tamani kukutana naye siku ya leo, tamani asikupite. Mwambie nitembelee, niguse ratiba yako ya kuvunja mabaya ikatimie na kwangu, ikatimie na kwa ndugu, ikatimie na kwa watoto wangu niliowasomea ramani. Sasa wao usipodai, ni nani atakayedai? Dai mtumishi, yote yameonekana katika roho, yadai katika roho. Usiyadai kwa mazoea, usiyadai kwa mazoea, yadai kwa kupondeka, yadai kwa kumaanisha. Ndai Zumaridi ayaondoe ukiwa umemaanisha. Kwa yeyote atakayedai akiwa amemaanisha hapa, utaisikia ile nguvu atakayokuwa anaisukuma kupitia maombi, utaisikia anaenda kuyaondoa ili asije akatimia. Naomba tusimame juu. Kwa naomba tuliza akili yako mtumishi wangu. Tulia kabisa. Umefika wakati sasa wa ratiba ya ibada. Ratiba ya ibada imebeba mambo makubwa, likiwemo hata hilo la kuvunjiwa mabaya. Kwa usionyeshe hali ya kawaida, acha mazoea, roho yako ifungue. Atakapoingia hapa kwenye ratiba, wewe mwenyewe ndio una matatizo, yameonekana matatizo.
Wewe ndiye natakiwa we namba moja kudai. Tayari ameshaingia. Tuliza akili yako kabisa, mtumishi wa Mungu. Tayari ameshaingia mzee wa siku. Kwa ajili yako wewe, kwa ajili ya watoto wako, kwa ajili ya ndugu yote na amani, anakuja kuwavunjia. Wewe uliyeko hapo unayemwamini Zumaridi, wewe ndio anakutazama, roho yako imekaaje? Roho yako imepondeka. Akiwa ameambatana na Mfalme David na Dadi pamoja na mabodyguard wake. Karibu baba yetu, karibu baba yetu, karibu Dadi wa dunia, karibu Mfalme David. Tayari ameshaingia. Mzee wa siku ameshaingia tinga tinga kwa ajili ya yale yaliyoonekana kwenye ramani. Karibu baba yetu, tetemeka kabisa. Tayari amelikanyaga lango la hekalu, tayari ameshaingia ndani ya hekalu. Karibu Mungu wetu, karibu Dadi wa dunia. Karibu baba yetu, karibu dadi wetu, karibu mfalme. Tubarikiwe. Basi huu ni wakati mabodyguard wanaenda kutoa heshima mbele za mbingu. Karibuni viongozi. Basi endelea kusimama hivyo mtumishi wa Mungu, tukaabudu ili kwa ajili sasa ya kwenda kumkaribisha Mungu wetu. Tuliza kabisa akili yako mbele ya Zumaridi. Karibuni waburudishaji.
Niguse tena, niguse tena, ninaomba Baba uniguse tena, niguse, niguse Yahweh, niguse tena, niguse
Simama hivyo. Wakati sasa tunaenda kumkaribisha baba yetu na Mungu wetu kwa ajili ya ibada ya leo. Wakati tunapoenda kumkaribisha Mungu wetu, naomba tumpokee kwa makofi na kwa nderemo na kwa vigelegele. Piga makofi mbele ya Zumaridi. Karibu baba yetu. Shangilia Zumaridi, mamlaka ya Bwana. Karibu baba.
Oh, haleluya! Haleluya! Haleluya kanisa! Haleluya wana wa Mungu! Haleluya wana wa Baba! Haleluya, haleluya, haleluya! Haleluya! Amen. Naomba tusimame tulivyosimama. Apewe sifa Mfalme Zumaridi, mamlaka ya Bwana Mungu chini. Ainuliwe Mungu aliyeziumba mbingu nazo nchi. Ainuliwe Alfa na Omega, mwanzo pia na mwisho. Ahimidiwe Mungu wa majeshi aliyejaa neema na rehema zake tele. Basi ninayo furaha sana kwa siku njema takatifu ya leo, siku iliyopendeza Mungu, iliyojaa neema na utukufu, siku ambayo Mungu alijua kabla binadamu kuitambua ni siku ya leo. Apewe sifa Mfalme Zumaridi. Na wasalimu watu wote, mbarikiwe na Mfalme Zumaridi. Na wasalimia Tanzania, na wasalimia dunia, na wasalimia kanisa la Mfalme Zumaridi. Sema amina Bwana Mfalme Zumaridi. Naisalimia dunia, nasalimia Tanzania, nasalimia dunia, nasalimia Tanzania, nasalimia dunia nzima, nasalimia Tanzania nzima, nasalimia jiji la Mwanza, nasalimia Lamusite. Mimi ndiyo Mfalme Zumaridi, Mungu chini ya jua, Alfa na Omega, mwanzo pia na mwisho, mtumishi niliyejaa darubini ya kudarubini vitu vyote. Sema amina Bwana Mfalme Zumaridi. Sema amina. Haleluya! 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 Mtumishi wa Mungu niliyejitoa kwa ajili ya roho ya mwanadamu ifike katika ufalme wa Mungu. Mtumishi wa Mungu niliyejitoa kwa habari ya kumchokonoa shetani na kumweka wazi hadharani. Apewe sifa Mfalme Zumaridi. Ninamshukuru Mungu kunifikisha siku ya leo nikiwa mzima afya njema. Mbingu imesimama kwa ajili ya tukio hili. Kwa hiyo wote tukatuwe katika eneo moja. Kila mmoja sasa hapo alipo. Baba leo anakuaga kitakatifu. Anakuaga kitakatifu. Atukuze mfalme. Andaa roho yako vyema. Kaa vizuri katika uwepo wa Mfalme Zumaridi. Umekuja kwa habari ya kuvunjiwa kila ubaya ulioonekana ndani ya ramani yako ya utabiri wa nyota. Umekuja kwa ajili ya kuvunjiwa ubaya wote ulioonwa katika ramani yako. Unajua ni nini kimeonekana katikati ya ramani yangu? Kitu ambacho kigusi hapa ni nyota tu. Nyota ina siku yake rasmi ambayo imeandaliwa, lakini yote ambayo unajua mabaya yaliyoonekana ndani ya ramani yako, kila ubaya wako wa ndugu zako ambao umewasomea ramani, ndugu zako, marafiki zako ambao umewasomea ramani, kwa yote ambayo Mungu ameyabaini katika chumba cha mahakama, aliyoyabaini katika chumba cha mahakama ya Mungu. Sasa leo ni siku ya hukumu ya kesi ya yaliyobainika. Kwa hiyo hivyo, naomba roho yako mwanadamu, naomba roho yako Kwamba kuna roho ndani yake ya kuangukiwa na nyumba na kufia pale pale. Cha ajabu, yuko njiani anatoka kwenye ramani, nyumba ikashuka kule. Kaambiwa kwenye ramani, nyumba ikabomoka. Ina maana Mungu isingeonekana kikavunjwa, angefika siku hiyo hiyo inamwangukia nyumba. Siku hiyo hiyo, yuko dada? Huyo. Siku hiyo ingemwangukia. Ametoka ndani ya ramani anaelekea nyumbani, nyumba ikabomoka akiwa njiani, ikaanguka yote. Sasa sema amina, Bwana Mfalme ZumaridiNews. Kuna mwingine aliambia wewe mume wako utamfumania, na akamfumania hata wiki haijaisha, kamkuta na mwanamke live. Sema amina, Bwana Mfalme. Wewe mtoto wako ataungua moto, ameungua moto mtoto, hakuvunjiwa. Sema amina, Bwana Mfalme. Kwa hiyo na wewe yale yote yaliyoonekana yote, usisema hii hakuna. Mungu ni mchunguzi zaidi ya mpelelezi. Sema amina, Bwana Mfalme. Mungu ni mpelelezi zaidi ya wapelelezi. Yote yaliyoonekana yakabainika katika ramani, iwe ni ajali, iwe ni mauti, iwe ni kansa, iwe ni figo, iwe chochote ambacho wewe umekisikiliza ambacho kimeonekana kwenye ramani yako, ndivyo ilivyo. Hiyo ni mipango ya adui, lakini Mungu anaibaini, inaondolewa. Kwa siku ya leo ni siku ya kuondoa yaliyoonekana yote ndani ya ramani yako. Sema amina, Bwana Mfalme ZumaridiNews. Sema amina, Bwana Mfalme ZumaridiNews. Kwa hiyo hata wewe ambaye ramani yako haijaisha, ulikuwa bado kwenye ringi, nimekutoa. Uwe na amani, tuko hapa wote. Ambao ulikuwa kwenye ringi sasa hivi unasomewa huko, hiyo ni picha ilikuwa kwenye ringi, tunavunja hapa kwa jina la Mfalme ZumaridiNews. Tukuze mfalme. Kija naomba roho yako, mwambie Mungu niguse. ZumaridiNews, wewe ni Mungu na ni mwamba na ni mpelelezi. Umenipeleleza, umegundua yaliyokuwa sirini katika maisha yangu ambayo sikuyajua katika maisha yangu, umeyabaini na yaliyonitesa, ambayo yangenitesa, wenda magonjwa yangenitesa au mauti ingenitesa, nikachukua mauti ya kuzimu, lakini Mungu umeyabaini kabla hajafika. Na mimi na siku ya leo ni siku ya mahakama yako ya kuhukumu. Leo ni fainali ya kuhukumiwa yale yaliyoonekana katika maisha yako. Hivyo naomba utulize ufahamu, tuliza akili hapo hapo ulipo, mwambie ZumaridiNews, Mungu wangu, sina ujanja mimi, niko chini yako, sina uwezo wowote. Wewe ndio ngao yangu, wewe ndio kimbilio langu, wewe ndio msaada wangu, wewe ndio ngao yangu. Hakika wewe ni Mungu. Yale ambayo Mungu umeyabaini katika maisha yangu, naomba uyatoeshe. Wewe ni Mungu. Ile nguvu iliyoyabaini, ile nguvu iliyoyabaini, hiyo hiyo nguvu itumike kuyaondoa. Kubaini kitu cha mtu ambacho ni siri ya mtu au kitu ambacho hakijui, hiyo ni nguvu ambayo inabaini. Kwa hiyo nguvu ambayo imebaini, na ndiyo nguvu itoe, itoe. Sio kubaini na kuacha kutoa, inabaini na inatoa. Kikubwa wewe tuliza akili yako, tuliza ufahamu wako. Umesomea ndugu zako wote, ni kama ndio na picha zao. Umesomea ndugu zako, umesomea majirani zako, umesomea marafiki zako, wanapata fedha leo hapa. Amina, mfalme zaidi. Na siku ya nyota unawaambia twendeni sasa, maana nyota ni kumbebea mtu nyota. Twende ukachukue nyota yako, twende wewe mwenyewe ukachukue kilicho chako kilichosoma kwenye ramani. Sema mimi naona mfalme. Naomba sasa utulize fahamu zako. Leo ndio mwisho kuniona hapa, wiki mbili nzima nitakuwa sipo katika macho ya yenu ya kibinadamu. Hivyo na kuombea, namaliza, naweka mkono, namaliza champagne, keki, sherehe kidogo kama Mungu alivyoagiza mniage kwa sherehe. Keki, champagne imeandaliwa, keki imeandaliwa. Na jina la Bwana libarikiwe sana. Sema amina, Bwana Mfalme ZumaridiNews. Naomba sasa waimbaji tuabudu. Tuliza ufahamu wako, tutavuta uwepo. Tunaenda sasa kuvuta uwepo, na nitakuruhusu kama dakika 15 uombe. Umwambie Mungu niguse Yote yaliyoonekana, yote yaliyoonekana, Baba niondolee. Nitakuruhusu kwanza uombe wewe dakika 15, unitengenezee mimi njia, unitengenezee njia mimi ya kupita kuja kuvunja vunja yale yote ambayo yameonekana. Atukuzwe mfalme. Nimeeleweka? Unapoingia kuomba, omba katika roho na omba kwa kumaanisha, na jina la Mungu wetu chini ya jua mfalme likufunike na likuongoze katika maombi yako. Naomba tuabudu kwa ufupi, kisha niruhusu kanisa tuombe. Kila mtu awe na uchungu ndani ya roho yake. Karibu waimbaji, tuimbishe wimbo wa kutuingiza rohoni. Imba kwa kumaanisha, mtume imba kwa kumaanisha. Tuliza ufahamu, hakuna kuongea ongea kugeukia mtu. Hapa mbingu imesimama, malaika wamesimama, watakatifu wamesimama.
Niguse tena, niguse tena, ninaomba Baba, uniguse tena, niguse, niguse tena,
Gusa Baba.
niguse tena, ninaomba Baba, uniguse tena, niguse, niguse Baba wewe, niguse.
Mwambie Mungu niguse Baba, usinipite Baba. Mwambie niguse Baba, usinipite Mwokozi. Usinipite Baba, niguse siku ya leo.
Niguse Zumaridi.
Anza kuomba, anza kuomba. Omba, omba, omba. Kila mmoja paza sauti yako, omba. Omba, omba, omba. Omba, omba, omba. Omba, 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 waimbaji, omba, omba. Waimbaji anza kuomba, omba.
Baba, ni katika jina la Mfalme Baba Bwana Baba
Dai, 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 dai.
Uliyezitanda mbingu na nchi,
Mungu mfalme mwenye wa mbingu na za nchi, wewe ni mfalme wa wafalme, wewe Baba
mwanzo na mwisho, Zumaridi Bwana. Baba, tunalihimidi
Chaneli yetu ya YouTube kupitia ZumaridiNews TV.